Ni wasaa mzuri kabisa wa kwenda kushuhudia timu ya Mafunzo ambao ni wajela jela, lakini kama kawaida yao fuli mkoko kwa timu ya Mafunzo na Malindi pia wauza dagaa kutoka mji mkongwe Juma Baluna, namuona mekatwa bega leo. Huko head coach yuko vizuri Said Omar Shomar, alama zao zikiwa 38. Nafasi yao ya nne imechukuliwa na KVZ ambao leo wamepata ushindi wa mabao 4-1. Narusha mpira ndani kule, nagongwa kichwa, lakini mwamuzi anasema kuna makosa yalitendeka kabla ya anajaribu kupiga mpira juu pale Suleiman, na nafasi nzuri, anagonga kichwa, lakini anaonyaka mlinda mlango. Agre Morris Giri ni wachezaji ambao aliokucheza nao pia, lakini Amur Bai ndio miongoni mwa mchezaji ambaye ni mwandamizi kwa timu hii, ndio huyu ambaye amepokea mpira na takriban mwaka wa 13. Nafasi nzuri kabisa, matokeo mlinda mlango na unyaka mpira ule pale. Haya, mpira huu kwa pasi ndani kule, kina kuna mtu Said Chidi Baisa ameshauacha mpira huu. Said Omar, Rashid Farhan Isa na anakwenda kula kadi ya njano bwana. Mlinzi wa kulia wa timu hii ya Malindi takriban msimu wa 4, Rashid mpira wa mtu kakubali, piga pole pale, nyaka bila mlango kwa uzuri kabisa. Tari kweli kweli. Majazo ndani kule kona hii, kaunga kichwa. Kwa mlinda mlango fanya kazi vizuri kabisa. Daraja la juvenile, lakini baadaye lipanda kwenye daraja la junior pamoja na Central baadaye pia. Haya, Ahmed Maulid kwa nafasi ile pale, rusha mpira juu juu, na kwa pasi nzuri pale kwa Rashid, mzo kuchekecha, mempunguza mtu Rashid anaingia ndani kule. Haya, eka kosa ile Suleiman, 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 limekuita mara tatu. Kazi nzuri kabisa imefanywa, kazi ya kitaalam ya kupunguza na kuwachekecha walinzi wa timu ya Malindi. Rashid Mohamed Isaac, hii ni kazi ambayo amezoea kuifanya siku nyingi kabisa. Mapema tu nilikwambia ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kupunguza. Imwaga pale kwenye nafasi. Suleiman Idrisa Suleiman umeme ule pale. Haya, Rashid Isaac mzee kuchekesha, amewapunguza tena. Tendo wa makosa ni Rashid. Namuona pia mapacha hawa wa Said Salum Abeid Chidi Baisa. Nadhamu unakwenda kupigwa huu, namuona pale Ahmed Maulid Abdul huyu kupiga mpira pale, toka mpira nje. Kula kadi ya njano nzuri pale kwa Njinji. Jaza ndani kule. Nafasi nzuri Abdul. Specialist huyu kwa upande wa timu ya Malindi, mtaalam naye jaribu kupiga mpira kutoka nje unakwenda juu juu, naondoshwa mpira juu. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika. Rashid Farahane Isa mapiga kipenga kuashiria mambo kwa nusu hii ya kwanza yatamatiki kwa namna hii, na dakika 45 zinakamilika kwa timu ya Mafunzo kutoka na ubabe bao 1-0.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika. Mchezo wa ligi kuu soka ya Zanzibar PBZ Premier League kati ya Malindi dhidi ya Mafunzo, Malindi 0 Mafunzo. Michezo ya kesho ambayo itachukua nafasi katika kiwanja cha Amani, mchezo wa saa 9:45 utakuwa ni kati ya Kipanga.
Malindi hadi sasa hivi wako nyuma. Tuende tukaziangalia dakika 45 za kipindi cha pili, nani ambaye atakuwa mbabe? Mimi ni Ahmed Mohamed ambaye tutakuwa pamoja pia Kwenda kuziangalia na kuiangalia nusu ya pili. Amur Bai tena weka mpira juu juu pale kwa Abdul Njinji, jibu kutia majaro ndani kule, nafasi gonga kichwa, nakaa mzuri kabisa ni Karungu Kinanda, lakini bado mpira hupo kwenye ile lao la hatari. Cheza cross ndani kule, Amur Bai napigwa pasi nzuri kabisa ile pale kwa Abdulaziz Njinji. Haya, nafasi nzuri, eka cross ile pale, nafasi yule yule ni yule yule Suleimani Dirisa Suleiman aliwekewa cross nzuri kabisa na Abdul Aziz Amer Njinji baada ya kupokea pasa kibao ile pale kwa Amur Bai, pasi tamu kwelikweli, na akatia mchuzi halwa. Suleiman akafanya kazi yake ile ile ambayo alifanya awali,
Pass, back pass.
anaongeza msumari wa pili kwa Mafunzo. Mafunzo 2 Malindi 0. Kazi tamu kwelikweli na tabasam. Weka mpira mzuri pale kwenye Karungu Kinanda pembeni huku. Haya, jatamoja ndani kule, lakini inakuwa makubwa. Chidi Baisa, mchezaji ambaye ametokea nchini Zambia. Mabadiliko pia anakwenda kufanyika, anatoka Humudi Pota, mzoda mbudambo, mzoa kumwaga marashi. Mabadiliko mengine pia anakwenda kufanyika na Steven Nyongolo, Mohamed Prince jaribu kuchapa mpira pale mzuri kabisa. Ahmed anafanya kazi yake chafu, kaondosha mpira juu juu na kuna kuchongwa kona hii na Msati. Jatamoja ndani kule kwa mlango, mpira pale. Makosa yamefanywa na mlinda mlango, anataka kupangua mpira ile pale, lakini cross ambayo ameichonga Msati Kasim Hamisi imekwenda moja kwa moja ndani ya wavu. Makosa ambayo mlinda mlango ameyafanya amewagharimu wachezaji wa timu ya Mafunzo. 1-2. Amur Bai apiga mpira juu juu, weka mpira pale kwa Abdul. Wanaitwa wataalamu wa afya kuja kumgangua gangua. Pasi nzuri kabisa kwa Abdul huku Njinji anafanya nini? Amepiga cross mbili leo. Haya, Rashid babatizwa mtu kama nje. Haya, nikiwa Mohamed Prince naondoka na mpira. Prince, haya Prince nampunguza mtu. Yobo fanya kazi nzuri kabisa, inapigwa lobu ndani kule na unyaka. Amur Bai meka pasi nzuri kwa Suleiman. Haya, Suleiman mwacha mpira pale kwa Abdurrahman Babatiza. Ambao lakini mwamuzi anasema hapana. Rashid Isaac mempindua mtu kakubali za kuwachekecha. Ta cross pake imeondoshwa. Na tia cross ndani kule, goal kick. Msati Kasim Gabo huyu, kuna mpira anafanya nini? Amekuwa akipata kazi ngumu kwelikweli. Assistant coach hadi sasa hivi haelewi mambo yanakwenda vipi kwa upande wake. Msati Kasim Gabo ambaye anakwenda kuchonga kona hii, gonga kichwa. Steven Onyango ametendewa makosa na Abdul Hakim na kuna kuko sawa sawa. Steven Onyango Olosise na anakwenda kuingia pia mcha, arudisha mpira kwa mlinda mlango Abeid amekuwa na utulivu kwelikweli kwa siku hii. Rashid sasa ondoka na mpira huu. Rashid anakwenda kupambana kule.
Ukisikia mguu wa koromeo, mguu wa shingo, mguu wa koromeo ndio huu. Tuangalie mpira adhabu huu. Abdul Hakim lakini anagongwa kichwa na Masha, weka cross na unyaka mlinda mlango, lakini Abdurrahman anaambiwa tayari lishaotea na ichopo ile pale. Amurbai naye na nzuri kabisa kwenye safu ya kiungo kwa siku hii ya leo. Natoka Abdul Hakim Naim, lakini pia Jaku Juma Jaku Sherif macha mpira kwa Abdul Jaku, piga piga pasi tu save, anacheza sex football. Na mwamuzi wakati Rashid Farhan Isa anazikamilisha dakika 90 za mchezo huu.
Dakika 90 ziko uwanja.
Kwa matokeo haya basi timu ya Mafunzo anazidi kujikita kileleni, atasogea hadi nafasi ya pili ambayo tumekuwa pamoja. Mimi ni Ahmed Mohamed. Malindi 1 Mafunzo 2. Tukutakie usiku mwema.